Mimi ni mzazi wa Sistus Aristidi Kimario. Anasoma darasa la kwanza. Napata taarifa jana kwenye muda wa saa 3 hivi kwamba eti ameanguka. Mwalimu anampepea hapo nje. Kasema mimi ni mgonjwa siwezi kwenda, nikamtuma mama mwingine. Sasa mama mwingine akafika hapo akakuta mwalimu Mushi ameshamchukua amempeleka hapo kwa daktari aliye nani alihamia hapo. Hapo zahanati ya nani hapa. Sasa wakamfikisha hapo wakakuta mtoto hajiwezi kabisa kabisa. Kwanza mwalimu Godi alivyomchukua hapa chini akakata mikono imeshapoa, miguu imeshapoa kwa dakika ile ile. Akampeleka hapo hospitali, huyo daktari hapo hospitali akamweka kwenye gari, wakamfikisha kituo cha afya Karume, ndo amemhifadhi mochwari, ndo amekuja kuniambia jioni.
Wewe taarifa ulipokea ukiwa wapi?
Hapa hapa nyumbani.
Na aliyekuletea taarifa ni nani?
Ni watoto waliokuwa nasoma naye.
Kwa namna na watoto walivyokueleza, mtoto alipatwa na shida gani mpaka ikatokea amefikiwa na hali kama hii?
Waliniambia tofauti na huyo mwalimu wao wa darasa, ni mwalimu mwingine alipita akakuta watoto wa darasa la kwanza wanapiga kelele, akachukua fimbo akaenda akawalabua vibaya sana. Sasa huyo wa kwangu alipoanza kumchapa yeye akawa amejikojolea, akamnyanyua kwa mara ya pili akamchapa tena, akamwambia unajikojolea unachafua darasa, akampiga hapa kwenye usogo hapa na huku mgongoni. Sasa mtoto akawa ameanguka hapo hapa chini, akabakia hapo hapo. Ndio mwalimu akaja akamchukua na kumpeleka hospitali. Akawa mauti ulimfikia pale pale.
Sawa hizo.
Mimi kwa majina naitwa Frigili Patrick Kachomba. Huyu mjukuu wangu anasoma shule ya msingi Samanga, darasa la kwanza, na alitoka hapa tu akiwa mzima na kuelekea shuleni, lakini baadaye mwalimu alitoa adhabu. Sijui nafikiri walikuwa labda ni wasumbufu darasani. Tunavyochunguza chunguza kule tukaambiwa kwamba huyu mjukuu alipigwa na mwalimu kwa jina anaitwa Mwalimu Urasa, hilo jina lingine silitambui. Hivyo basi hali iliyopelekea nafikiri sijui ni ule mshtuko na tunavyodadisi dadisi wale wanafunzi wenzake. Walisema alikanyagwa sehemu za shingo na kupewa hiyo adhabu ya fimbo, lakini sijajua kama ni fimbo ngapi alipigwa. Hivyo basi baadaye mtoto kama akawa kama alizirai, ikabidi walimu pale wenzake wakambeba kumpeleka hospitalini kwa ajili ya matibabu, na hatimaye wakati jitihada za kutaka kuokoa uhai wake zilishindikana hadi umauti ulivyomkuta. Kwanza ni kwa dispensary ya Baraka iliyoko kijiji hiki cha Samanga, na hatimaye dokta huyo aliamrisha mtoto yule apelekwe kituo cha afya Karume kwa matibabu zaidi, ambapo pamoja na jitihada walishindwa kuokoa uhai wake. Mimi kwa maoni, kwa sababu hili tukio ni sio la mara ya kwanza, lishawahi kutokea kwa mwanafunzi mwingine, na baada ya kutokea na vikao vya wazazi vinafanyika mara kwa mara na kulalamikia hali kama hii, lakini hakuna hatua zozote zinazochukuliwa dhidi ya mwenyekiti wa shule, hata pia na uongozi mkuu wa shule, kwa sababu kuna mwanafunzi mwingine pia juzi kati hapa wiki iliyopita alipigwa pia na akazirai, lakini hakuna jitihada zozote zilizotokea kusaidia hili, na ndipo saa ikaja ikatokea juzi jana iliyosababisha sasa umauti kumpata mjukuu wangu.